Kuona mateso yangu. Yeye siyo kiziwi, ashindwe kusikia kilio changu.
Na tuna mgeni mchungaji kutoka Korea Kusini, mchungaji anaitwa Jay Bright. Ametoka karibu, ni rafiki yake na mchungaji Maina. Karibu mchungaji Maina.
Jamani, makofi kwa ajili ya askofu wetu. Tuna mchungaji ambaye ni rafiki yangu kutoka kule Korea ya Kusini. Ni Mtanzania, ni Mhaya, lakini anaishi kule Korea. Alikuwa kule Korea, kwa hiyo wale wa Korea wakamwambia, tunajua upepo aina ya kibunga na tunajua upepo aina ya tsunami, lakini kisulisuli hiki kimetuchanganya. Sasa akawa anaongea Kichina, asema oh, hang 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 hang. Sasa akawaambia mchungaji aliyetoa breaking news kwa habari ya kisulisuli ni mchungaji Mtanzania wa kwetu. Kwa hiyo akawa anakuja, ametua jana kutoka Korea. Sasa akasema atafika ili awadhibitishie kwamba hapa ndipo chanzo cha kisulisuli. Jamani acha tu niseme neno moja. Kisulisuli kimechanganya mpaka Korea. Wakorea wanaelewa upo mlima wa moto. Wakorea wanajua ipo nguvu ya kisulisuli. Na kwa sababu yuko hapa, walao akipeperusha hicho kisulisuli hapa, waone kule Wakorea kinavyotembea. Ni heshima yangu, kwa heshima ya mama yangu, bishop wangu, kumleta rafiki yangu Mtanzania ambaye anaishi Korea Kusini aje atusalimie walau dakika 5 kwa upepo wa kisulisuli. Karibu Jay Bright. Mungu akubariki sana jamani, makofi na vigelegele kwa Yesu. Ni kijana mzuri, bado hajaoa, mwenye macho anaweza kutazama.
Haleluya. Mama, nakupenda. Nakupenda sana kwa sababu nilikuwa natamani siku nyingi nipate nafasi ya kukuona. Leo nimeipata. Upepo wa kisulisuli umenileta kwa mama. Haleluya. Haleluya. Niseme neno moja tu, sina maneno mengi, lakini cha kufanya, kuna clip ilikuwa inatembea kwenye mitandao. Rafiki yangu mmoja anaitwa Pastor Bill Young akaiona, anaelewa Kiswahili na Kiingereza. Akanambia, huyu mama ni wa wapi? Nikamwambia ni wa Tanzania. Akasema, mbona nasikia kisulisuli? What is kisulisuli? Nikamueleza. Nilipomueleza akasema tunataka twende tumuone huyo mama. Unamfahamu kweli? Nikasema namfahamu. Kama unamfahamu ukienda, nenda pale mwambie tumekipata kisulisuli Korea. Haleluya. Haleluya. So namshukuru Mungu kwa neema yake. Nimekuwa kule Korea na nimepata kibali kikubwa sana. Nimehubiri kwenye mikutano mikubwa sana ya Injili kule kwenye makrusade na mastadium. Mungu amekuwa mwema. Lakini mama, ninavyoongea safari hii, jina lako liko South Korea. Na wanakukaribisha South Korea. Wanasema wako tayari kukupokea, na mimi narudi tarehe 21 mwezi wa 11. Tutaandaa visa na kila kitu, uje upeperushe kisulisuli na Korea. Haleluya! Haleluya! Mimi nimepata neema ya kuwa kule, na hivi ninavyorudi, narudi kukaa kule kabisa. Nitakuwa nafanya huduma kule. Nimekuta wanafanya revival kwa ajili ya vijana, vijana waende makanisani, na Mungu amenitumia kwa ajili ya kuomba na kusaidia vijana wengi warudi makanisani. Kwa sababu makanisa mengi ya South Korea unakuta ni wazee tu, huwezi kukuta vijana. So kuna revival inaendelea, na mwezi uliopita tulikuwa na revival kwenye uwanja mkubwa huko Gunsan area, katika hiyo ilikuwa inaitwa Nashuva Conference Center. So wakati tuko kule ndio hiyo pastor akanambia, nimesikia kisulisuli, nataka kujua maana ya kisulisuli. Nikamwambia huo ni upepo ambao unakusanya visivyokusanyika na kuvileta mahali pamoja. Haleluya! Haleluya! Lakini mama, niseme neema yako ni kubwa sana.
Baada ya kulisikia lile neno niliingia kuomba. Wakati naomba, mtumishi mmoja kutoka Marekani akapiga simu kwa Pastor Billy akasema, huyo kijana ulionaye ni nani? Akasema huyu kijana ni mtumishi kutoka Tanzania. Nilisema najiungamanisha kwa neema ya mama, upepo wa kisulisuli na mimi uniunganishe. Upepo umeniunganisha mwakani tarehe 8 mwezi wa pili naenda kuhubiri Alabama Conference moja na Benny Hinn. Hiyo ni kisulisuli. Hicho ni kisulisuli. Nikatengene posta hii hapa, nikasema no, nitashuhudia tu. Sina kanisa la kusudia, lakini kifika nitashuhudia. Posta hii hapa unaweza ukaona, ndio hii hapa mama. Ndio hii hapa iko Alabama, naenda kuhubiri Alabama. Wachungaji wengi wamenitumia mialiko, sio tu Alabama tu, naenda Alabama, naenda Las Vegas, naenda Virginia, Kansas City, New York, Philadelphia, Baltimore, Maryland, Washington DC, Seattle, California, Boston, Atlanta, Georgia, Houston, Texas and Dallas, Texas. Kote huko nimeandaliwa mikutano mikubwa. Nilipoomba tu nikamwambia Mungu, uliyemtumia Mama Rwakatare kutangaza upepo wa kisulisuli, na mimi upepo unibebe, upepo ukanibeba. Nakutangazia mchana wa leo, upepo wa kisulisuli utabeba nyumba yako, upepo wa kisulisuli utabeba mume, upepo wa kisulisuli utabeba mke, upepo wa kisulisuli. Gonga jirani yako mwambie upepo. Sijui kama unaelewa. Watu wengi mnaweza mkaa mko mahali hapa hamuelewi mama alichozungumza. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 8, Biblia inasema kila mtu aliyeokoka ni kama upepo. Mwambie jirani yako, wewe ni upepo. Wewe ni upepo. Utapaa uende Amerika, utapaa uende China, utapaa uende Dubai. Nyumba yako itakufuata, magari yako yatakufuata, nyumba zako zitakufuata, biashara yako, uchumi wako, ndoa yako, uzao wako. Sema napokea. Mama, hizo ndo salamu nilizo nazo. Na naomba kabla sijaondoka hapa, naomba uniombee. Kwa sababu Mungu amefungua neema kubwa. Hata kuna kanisa kubwa liko kule South Korea mama, ni la Pastor Yong Cho. Nadhani utakuwa unamjua, linaitwa Yoido. Ninapoenda safari wameniandalia mkutano wa kuhubiri semina ya siku 4. Lile kanisa linaingia watu 150,000 per service. Na naenda kuhubiri mimi. Unaponiona hapa. Hallelujah. Ni upepo wa kisulisuli tu. Sio kwamba nina neema kubwa. Ila ni mafuta yaliyoko juu ya mama. Mama, naomba niombee. Hallelujah.
Wachungaji, njoni tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namweka mchungaji Jay Bright mikononi mwako katika jina la Yesu. Mungu liye juu, naachilia huduma ya mlipuko ndani yake kwa jina la Yesu. Naamrisha moto usiozimika shuke ndani yake kwa jina la Yesu. Pepo wa kisulisuli umpeleke Marekani, Ulaya, Afrika yote kwa utukufu wa jina lako. Mungu, tenda muujiza, tenda ishara. Mungu liye juu, tunambariki, mpe kibali kwa wazungu na weusi kwa jina la Yesu. Aende kang'are, aende Mungu liye juu akapokelewe katika jina la Yesu. Kwa mikono yake viwete watembee, kwa mikono yake vipofu waone, katika jina la Yesu. Miujiza ikatendeke kwa jina la Yesu.
Na ahidi mbele ya madhabahu na mbele ya mama, mama nakupenda, na chochote ambacho Mungu ataenda kunifanikisha, ninaahidi kuleta kinanda kikubwa. Sio kama hivi Korea kuna vinanda vikubwa, vile vikubwa kabisa, kinauzwa dola 2500. Nitakinunua, nitakileta mahali hapa.
Piga makofi.
Hallelujah.
Shangilia.
Hallelujah. Hallelujah. Na mama naonaga unakuaga na kusaidia yatima. Kwa hiyo tutaongea baada ya ibada, lakini niko na organization inaitwa Voice of Voiceless. Nitajitahidi nitakavyoweza, Mungu atakavyonibariki, niungane na wewe kwa ajili ya kusaidia wale watu wasiojiweza. Mungu akubariki mama.
Asante, asante mchungaji Jay Bright. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Bwana apewe sifa. Kanisa mmebarikiwa. Jamani, unaona Mungu anaweza kukupeleka masafa, haijalishi, lakini atahubiri na Benny Hinn. Wangapi wanamjua Benny Hinn? Mhubiri mmoja mkali sana, wote tunamwangalia tu kwenye video, lakini yeye anaenda kuhubiri naye. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari kwa neno?
Uko tayari kwa upepo wa kisulisuli? Amen.